السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum, kulikuwa na mama amempoteza mwanawe, akamtafuta muda mrefu mtoto wake kawa hampati. Baada ya masiku kadhaa, masahaba wako mahali wameketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghafla aonekana yule mtoto aliyempotea mamake ametokeza. Ghafla mamake mtoto akamuona mwanawe ametokezea mbele yake. Mtoto yule kwa ile furaha ya kwamba amempeza mamake muda mrefu, akawa yuaja mbio kumlaki mamake huku machozi yamwaika. Na mama naye kwa furaha aliyokuwa nayo akawa yuaja mbio kumlaki mwanawe, pia naye ikawa machozi yamwaika. Mpaka ghafla wakaja kupambana mwana na mama, wakakumbatiana kwa furaha baada ya kuwa muda mrefu hawajaonana. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum kuona hili tukio, kila mmoja akawa amwaikwa na matozi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaangalia, kisha akawauliza, malladhi abkakum, ni kitu gani haswa ambacho kimewafanya nyinyi muanze kulia? Masahaba wakasema, hananatu hadhihi al-ummi biwaladiha, kilichotufanya sisi tumwaiko na machozi ni lile sikitiko la huyu mama kumsikitikia mwanawe, namna alivyokuwa mama amtamani mwanawe na namna alivyokuwa mwana amtamani mamake, wamekuja kupambana. Ile furaha waliokuwa nayo sisi imetuliza yale mapenzi ambayo kwamba mama ampenda mwanawe, na yakadhihiri mapenzi yale mbele ya masahaba. Masahaba machozi yakawamwaika. Mtume aliwaambia neno akasema, inna rabbakum, hakika Mola wenu, arhamu bikum min hadhihi al-ummi biwaladiha, mama yenu Mungu wenu yuwasikitikia zaidi Yuwapenda zaidi hata kuliko huyu mama kumsikitikia na kumpenda mwanawe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuwayadhihirisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum, kwamba pamoja na kwamba mamuona mama yuwamsikitikia sana mwanawe, pamoja na kwamba mamuona mama ampenda sana mwanawe, basi walillahi almathalul a'la, mfano wa Mwenyezi Mungu namna anavyowapenda waja wake, mfano wa Mwenyezi Mungu namna anavyowasikitikia waja wake ni zaidi ya mama anavyomsikitikia mwanawe na ni zaidi ya mama anavyompenda mwanawe. Kila asubuhi, ndugu zangu Waislamu, kila asubuhi, kila kukipambauka, bahari humuomba idhni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwagharikishe wale wenye kuasu. Kila asubuhi. Mbali na bahari kumuomba idhni Mwenyezi Mungu zigharikishe wenye kumwasi, majabali nao pia humuomba Mwenyezi Mungu idhni iwabonde bonde wale wenye kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na majabali kuitaka idhni kwa Mola kutekeleza tukio ambalo kwamba walitaka dhidi ya wale wanaokwenda kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mbingu nazo humuomba Mola idhni ziwaangukie wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, ziwabonde bonde. Mbali na mbingu kutaka idhni, hata ardhi nayo pia humuomba idhni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila asubuhi ipasuke iwameze wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taona mbingu, ardhi, majabali na bahari vyote vimeshirikiana kwamba vamtaka Mwenyezi Mungu idhni kwa nguvu ambayo kwamba wako nazo vitu hivi, viitumie nguvu hiyo kuwagharikisha, kuwapondaponda, kuwaangamiza wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kadri zinavyoomba idhini hizi mbingu, ardhi, majabali na bahari, Mola huja akaziambia, innakum lam takhluquhu, nyinyi hamjamuumba huyu mwanadamu, walau khalaqtumuhu lama qultum hadha, lau mungemuumba nyinyi mwanadamu musingeliyasema maneno haya. Kwamba Mola pia naye yuwakataa wanadamu kuangamizwa pamoja na makosa waliokuwa nayo, akisema kwamba kuziambia ardhi, kuiambia bahari, kuziambia na kuambia majabali kwamba nyinyi hamjamuumba mwanadamu, lau mungelimuumba musingelisema namna hii. Nini? Ni kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda waja wake. Bali ukiangalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si tu kwa wale wenye kumtii, si kwa wale wenye kusali na kufunga na kufanya ibada, bali mpaka kwa wale ambao kwamba wanamuasi Mwenyezi Mungu kila kukicha na kila kukitwa. Mola alipowazungumzia wenye kuasi alisema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao kwamba mumezikosea nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola azungumza na wenye kuasi hapa, hazungumzi na mawali, hazungumzi na mitumi, hazungumzi na makutbi, wala hazungumzi na waja wema ambao kwamba wana wema mbele ya Mola. Azungumza na wale ambao kwamba wanamuasi kila asubuhi na jioni. Qul ya ibadi alladhina asrafu, hakuwakata bali amewanasibisha hawa waja wenye kuasi kwake kwamba nyinyi pamoja na maasi yenu nyinyi ni waja wangu. Leo mtoto akimuasi mzee au akimuasi mama, akamuasi upeo wa kumuasi, kikubwa mzee atakachokifanya kile alichompa humpoka. Umempa funguo za gari, kuanzia leo kwa kuwa umeniasi nipe funguo zangu za gari. Kwa kuwa umeniasi nimekupa nyumba wakaa, hulipi stima, hulipi maji, hulipi chochote na hunisikizi, nipe funguo za nyumba yangu. Nimekupa kadhaa na kadhaa mwanangu, hunisikizi, nipe mwenyewe nilivyokupa. Namna tunapokwenda kuwaasi wazee wetu wanavyotuadhibu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na maasi ya waja wanavyoyafanya, lakini hakujitenga Mwenyezi Mungu akasema hawa waja sio wake.
Amejinasibisha, amewanasibisha hawa waja kwake akisema ya ibadi, enyi waja wangu, nyinyi ni wangu. Aweza mzee akasema kuanzia leo wewe si mwanangu, kwa sababu tu ya maasia au upotofu wa mambo anaokwenda kuyafanya mwanawe, akamwambia kuanzia leo wewe si mwanangu. Lakini Mola hajalisema hili kwa kila mwenye kumwasi. Nacho message ambayo kwamba naitaka ifike kwenu ndugu zangu Waislamu, tukae na tukikiri na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatupenda sana sisi zaidi ya vile ambavyo kwamba twafikiria Mola yatupenda. Mola ana huruma sana na sisi zaidi ya vile ambavyo kwamba twasawirisha huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Lakini nachotaka kukisisitiza kwa huu muda uliobakia, niseme ni zipi alama ambazo kwamba mtu akiziona atajitambua kwamba mimi Mwenyezi Mungu yuanipenda, ili tukiondoka hapa, kuanzia mimi na wewe na kila anayetusikiza, tujitambue ima kwa alama moja au nyingine, na sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala yatupenda. Au ikiwa hakuna hata alama moja ambayo kwamba yatuthibitishia sisi kwamba twapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kuna ambayo kwamba twafaa kuyafanya ili tufikie katika kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuyakimbilie, tuyapate mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu anayokwenda kuyaishi ulimwenguni kama Mola kukupenda na kuwa radhi na wewe. Ni kitu kizuri sana. Ishi maisha mazuri katika nyumba mzuri, kazi mzuri, mke mzuri na watoto wazuri, lakini ukiishi katika hali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukutukia, maisha yale hayana furaha kwako. Ishi maisha mabovu, nyumba wadaiwa labda miezi 8 mpaka ukaonewa huruma ukaamba tunkusamehe, anza upya, lakini ukawa ishi una mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake, waishi maisha mazuri kuliko hata yule ambaye kwamba hakosi chakula yuwala atakacho, sio akipatacho. Basi ni zipi alama za kuwa Mwenyezi Mungu amempenda mtu? Au ni yapi tukiyaona kwa mtu tajua huyu mtu yuwapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la kwanza, wenye kusema wasema himayatul abdi minad dunya, Mwenyezi Mungu kukinga, kukuhifadhi na kuipapatikia dunia. Alama ya kwanza kwamba Mola yuwakupenda, jipigie mahesabu mwenyewe na ujiangalie kiasi gani waipapatikia dunia na kiasi gani waipapatikia akhira. Ikiwa waona kwamba hamumu yako kubwa katika moyo wako ni kuipata dunia, basi ni alama ya kwanza kwamba umeikosa, huna mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijitambua kwamba dunia imekutoka hamu, akhera ndiyo waikabili kuitafuta kila siku, uko katika zile alama mojawapo ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakupenda wewe. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, idha ahabba Allahu abda, zama Mwenyezi Mungu atakapompenda mja wake, hamahu dunia, humkinga na dunia, humwepusha, humkinga na dunia na akamuonesha kwamba dunia si kitu. Abdullah al-Muzaniqi ni katika watu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwakinga na tamaa za dunia, akiitwa Abdul Uzza. Ametoka alikotoka akafika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, amejifunga nguo mbili, moja amejifunga juu, moja amejifunga chini. Babake amemwatia mali nyingi sana. Babake alipokuja kufa, ami yake akazitoa mali na kumkingia na kumwekea. Lakini siku Abdullah al-Muzaniqi alipotaka kuja kusilimu, ami akamwambia huna chochote katika mali ulizoziacha mzee wako, kwa sababu umeipinga dini ya babako. Na akaziata mali zote, wala hakufikiria. Akaenda mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akaslimu mbele yake.
Na akaishi maisha mazuri sana, bali siku yuwafa na siku yuwazikwa, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardahu yuwayashuhudia maziko ya Abdullah al-Muzaniq. Alombeba ni Sayyidina Umar, Sayyiduna Abu Bakar, aliyokwenda kumweka ndani ya mfuko wa kaburi ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utukufu ulioje alioupata bwana huyu. Abu Huraira asema, tamannaitu an akuna sahiba lahdi yawma idhin, nilitamani mimi niwe nazikwa siku ile kwa sababu ya ule utukufu alioupata huyu bwana wakati yuwazikwa. Watu watamani wao iwe ndio wazikwa kwa ule utukufu wa huyu bwana aliyoupata, lakini hakufikia kwenye utukufu, ela hakuiona dunia kitu. Aliikabili akhera na kuitafuta kwa hali na mali, namna gani ataipata akhera yake na kuitengeneza. Ndio yule mmoja aliwahi kuulizwa, Suleiman ibn Marwan alikuja akamuuliza Abu Hazim al-A'raj, limadha nakrahu al-maut, kwa nini sisi hutukia kufa? Akamwambia Abu Hazim, liannakum amartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, linachowafanya muitukie kufa ni kwamba mumeiamirisha dunia, mumeitengeneza na kuipamba dunia yenu na mkaiharibu akhira yenu. Hichi ndicho peke yake kinachotufanya sisi tuwe hatutaki kufa, kwa sababu tukiangalia kule twendako hatujatengeza kitu, lakini hapa tulipo tumeamirisha, tunayo nyumba, umetima kisima vizuri, watoto wako wasoma skuli mzuri mzuri, maisha yako ya kuendea vizuri, lakini huna ibada ya funga, huna ibada ya sala, huna chochote. Saa ngapi utamani kufa? Kwa sababu wajua hakika kitakachoweza kuninufaisha mimi baada ya kufa ni amali njema, na amali zile mzuri huna. Abu Hazim amwambia, liannakum amartum dunya, kwa sababu mmeiamirisha na kuitengeneza dunia, wa kharabtum al-akhirah, na mkaiharibu akhira yenu. Jambo la kwanza katika alama za kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumpenda mja, humkinga na tamaa za dunia. Kisha akapiga mfano Mtume akasema, kama yadhillu ahadukum yahmi saqimahu almaa, kama vile ambavyo kwamba mtu humkinga mgonjwa wake na maji, akiambiwa huyu mgonjwa hafai kunywa maji, ukamkinga asianwe ili aweze kupoa. Ndiyo namna Mwenyezi Mungu humkinga mja wake na dunia ili aweze kuipata akhira. Jambo la pili, ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumfuata mtume shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', kumfata hatua kwa hatua. Ndio Mola akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Kule kumfuata Mwenyezi Mungu la yathbutu faqat annakum ahbabtumullah, haitothubutu kwamba tu basi mwampenda Mwenyezi Mungu, bal tartaquna ila darajatin Allahu yuhibbukum fiha, mutapanda daraja ambayo Mwenyezi Mungu katika daraja hiyo atawapenda nyinyi. Kwa sababu gani? Una ile ittiba'u alhaqiqi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kamwona mtu ana itibaa, yuamfuata mtume kikweli kweli, ni alama moja kwamba huyu amefinikwa na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huna itibaa, humfuati mtume, huna hata jambo moja ambalo utasema kwa hili namfuata nalo mtume. Umri wa kuoa umefika, hujaoa. Annikahu min sunnati huwa man raghiba an sunnati falaysa minni, nikaha katika sunna zangu na mwenye kuitukia sunna yangu si katika mimi. Ni usia mtu ametupa huu, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Alokuwa aweza kuoa aoe. Kijana aweza kuoa kwa sababu ikiwa aweza kukaa na wanawake, kwamba aweza kuoa. Kuoa hataki, lakini wanawake unao na listi mzima, kila Jumamosi na Jumapili anao, huwakaribisha. Kinachomfanya asiweze kuoa nini? Sasa sunna hiyo huna, basi kuwa na sunna ya kupenda watu wema. Pia huna sunna kama hiyo, kaa na watu wema, kaa na watu wazuri. Alhasil ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wasallam.
Kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Ukiwa na hili jambo ni katika alama ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakupenda wewe. Jambo la tatu, kuwapenda waumini. Kuwapenda waumini wenzako. Jiangalie marafiki zako, je, ni Waislamu? Je, ni waumini? Mtume katika hadithi alituambia, la yashabuka illa mu'minun wala ya'kul ta'amaka illa taqiyu, asisuhubiane na wewe isipokuwa mu'min mwenzako, wala asile chakula chako isipokuwa mchaji Mungu. Kuna watu ni fakhri kwao kualika waheshimiwa, si vibaya. Kuna watu ni fakhri kwake kualika wafanyikazi wenzake, si Waislamu. Tabaan ni kitu kizuri, lakini jiangalie kadri unavyowapa nafasi wale ambao kwamba si Waislamu kwako. Je, nafasi hiyo ndiyo mfano wake unaoipa kwa Waislamu wenzako? Ikiwa waweza kualika wafanyikazi wenzako ukasema Jumapili jamani lunch kwangu, wakaja kina Peter, kina Kelvin, kina Timothy, wakaja wakazunguka meza yako na ukawaandalia, biha wa neema, labda waweza kuathirika na hiyo tabia kwako. Lakini je, waweza kualika kina Mahmud, kina Muhammad, kina Ramadhan, wakaja na kina Said kwa mfano kama huo, na ukasema jamani leo lunch kwangu Jumamosi na Jumapili, au kila Ijumaa mimi nina kawaida kwamba Waislamu wote mkitoka msikitini kwangu, japo muntilie dua tu wape kikombe cha maji. Yale mahaba ulionao kwa wasio kwa Waislamu ndiyo mahaba hayo hayo uko nayo kwa ambao kwamba ni Waislamu wenzako. Ikiwa wapenda Waislamu na wapenda waumini wenzako, basi hiyo ni alama kwa Mwenyezi Mungu pia nayo ya kupenda. Lakini ikiwa waumini huwapendi, ni moja kati ya alama kwa Mwenyezi Mungu pia naye hakupendi wewe. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, Mtume asema mfano Waislamu katika kupendana kwao, kuoneana huruma na kusikitikiana kwao, kamathali ljasadi lwahid, mfano wake ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kinapokuwa kigonjwa kiungo kimoja katika mwili, tadaa lahu, mwili huitana kwa kile kiungo, bisahri walhumma au bilhumma wasahri, katika baadhi ya riwaya. Litakalokuwa lauma njito, lakini mwili mzima utakuja kuliomboleza jito, hamtolala. Kitakachokuwa cha uma pengine ni kidole cha mguu kimfura, kimeingia mdudu, macho mazima, mikono ni mizima, lakini utaona mato yamwaikwa na matozi, kwa sababu ya mato yaomboleza kidole cha guu, na mikono ikashirikiana kuomboleza kufuta mato matozi. Hasa mfano wa namna mwili unavyopendana, ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam antupigia mfano kwamba mapenzi yetu sisi waumini yawe kama mfano wa mapenzi ya kiwiliwili. Kikiuma kiungo kimoja katika mwili, mwili mzima huitana kuja kuomboleza maumivu ya kiungo kimoja. Mwenyezi Mungu yutuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayeritadi akaiata dini yake, fasaufa ya'ti Allahu biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu ataleta watu, yuhibbuhum, watu hao watakuwa wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuhibbuna, watu hao wampenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuwapenda wao na Mungu naye yuwapenda watu hao. Adhillatin ala almu'minina, hao watu watakuja wakiwa ni wanyonge sana kwa waumini. Aizzatin ala alkafirin, lakini wana nguvu kwa pamoja kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafuna laumata laim, wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Dhalika fadlullah, kisha Mola asema hiyo ni fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yutihi man yasha, humpa amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu ni mjuzi. Namna unavyowapenda waumini wenzako ndio ni alama yako kwamba Mwenyezi Mungu nayo yakupenda wewe. Ndio utaona Salmanul Farisi amekaa na kina Bilal ibn Rabah, amekaa na mmoja katika masahaba. Saidna Umar yuko ndani asikia mazungumzo yanayoendelea kati ya Salman na wenzake. Wakaanza kuulizana, we ni mtoto wa nani? Wa kwanza sasa, mimi mtoto fulani fulani, ataja ile silsila yake. Kaja mwingine aeleza, mimi mtoto fulani fulani fulani. Salman Akafika zamu yake, akaulizwa, na wewe wa nani? Akasema, anabnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu, babangu ni Muislamu, ni Uislamu, mamangu ni Uislamu. Saidna Umar ndani akatoa akamwambia, wa ana akhuka umman wa aba, na mimi ni ndugu yako kwa mama na kwa baba, kwa sababu wewe ndio uliojijua nasaba yako, kujinasibisha na wenzako Waislamu. Ile kujisema mimi ni ukoo fulani, mimi ni ukoo fulani, ikawa waweza kutukuza ukoo wako hata kama hawako katika Uislamu, na ukamuata Muislamu mwenzako kwa kuwa si ukoo wako, haujafikia katika imani ya Uislamu, wala hujafikia katika kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ni wale wenye kupendana, na ukiwa wapenda Waislamu wenzako ni alama moja kwamba Mola naye yukupenda wewe. Kisha jambo lingine, alama za kwamba Mola yukupenda, kitabatul qabuli, kuandikiwa kabul. Yani ukifanya mambo hakuna mwenye kukupinga, kila mmoja atakukubali wewe unapolifanya jambo fulani. Nimekuja kufanya jambo kadhaa, ukaona watu wote wamekukubali na kukuridhia wewe ile jambo. Watu watoki watokako wakwambia mtilie dua, manake wameona kwako kuna kabuli, ukiomba hukubaliwa. Farubba ash'atha aghbar, Mtume asema kuna huenda yule ambaye kwamba nyele zake timtimu, nguo zake matambara, milangoni hufukuzwa, hatakwi. Huyu lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu atakubaliwa kiapo chake. Mtume amekaa na masahaba, akaingia bwana mzuri apendeza, akauliza kaifa tuaduna hadha, mwamuonaje huyu? Akasema hadha hariyun idha khataba an yuzawwaj, huyu akiposa tu wa kuozeshwa huyu. Wa idha talaba an la yurad, na akipeana matakwa yake asikataliwe. Mtume akakaa, ghafla akaingia mtu fulfulu sha'r rathatu thiyab, nguo zake matambara, nyele timtimu. Akaambia wa kaifa tauduna hadha, na nyinyi muonaje huyu? Akasema huyu idha khataba an la yuzawwaj, akiposa huyu atakupewa mke hafai. Wa idha talaba an yurad, na maombi yake akiyapeleka mahali haya yanakuwa tu lazima yakataliwe maombi yake. Mtume akamwambia huyu ni bora kuliko yule, hata wakiwa ulimwengu mzima kama wale. Awe huyu mmoja lakini wale wajaze ulimwengu, basi huyu mmoja ni bora kuliko wale mimilil ardh, hata wakaujaza ulimwengu hawa, mfano wa yule mulosema kwamba yuwafaa, akiposa apewe, akiomba akubaliwe. Kitabatul qabul. Mtume katika hadithi yasema kwamba inna Allaha idha ahabba abdan, Mwenyezi Mungu anapokuja kumpenda mtu, nada Jibrila, humwita Jibrila akamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbahu, Mola yuampenda mtu fulani, Jibril nawe mpende mtu huyo. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril nakuja akampenda mtu yule. Fayunadi Jibrilu fi sama, kisha Jibril naye akaja akanadi kule mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan, jamani Mola yuampenda mtu fulani, faahibbuhu, pia nyinyi mpendeni huyo. Fayuhibbuhu ahlu sama, watu wa mbinguni pia nao wakampenda. Watu wa mbinguni kina nani? Malaika, ambao kwamba ni viumbe wana kadasa, la yaasuna Allaha ma amarahum, wakawa wampenda yule mtu. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardh, kisha baada ya kuwa Mola yuampenda, Jibril naye akaja akampenda, na malaika wakaja kumpenda mtu huyo, Mola akamwandikia kabuli, analolifanya akawa yule mtu ana kabuli. Alama ya kumalizia, pamoja na kwamba sio ya mwisho, ziko alama nyingi sana. Taskhiru al-abdi jawarihahu lillahi ta'ala, viungo vyako kuwa vipesi au kudhalilishwa viungo vyako kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika alama kwamba Mwenyezi Mungu yuwakupenda. Yani wewe kwako ikawa ibada si nzito. Masahaba walikuja kuelezwa hadithi, inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hadithi ndefu. Mtu hukusanywa akawa tone la mania, akawa tone la damu, akawa pande la nyama, kisha baada ya hapo akaamrisha malaika, akaenda akamwandikia riziki yake, muda wake wa kuishi ulimwenguni, na mwisho akaandikiwa ashaqiyun am sa'id, huandikiwa kwamba kama ni mwema toka tumboni au ni muovu tangu tumboni. Masahaba akauliza, Ya Rasulullah, afala namkuthu ala kitabina, situkae basi tusubiri maandishi namna yalivyoandikwa. Ikiwa kila mmoja ashaorodheshewa, huyu atafanya kheri, huyu atafanya shari, huyu atafanya kadha na kadha, kwani tusikae tukasubiri maandishi namna yalivyoandikwa na Mola tangu tukiwa matumboni mwa mama zetu? Mtume akawaambia, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni, kila mmoja atarahisishiwa kile alichoumbiwa. Ikiwa mambo ya shari kwako wewe utaona kufanya shari kama kutema mate, na ikiwa umeombewa mambo ya kheri utaona kuamka saa 8 za usiku kwako ni kitu kipesi kabisa. Ndio Mtume akasema, innal mu'mina yara dhanbahu kajabalin yuridu an yanhata alayhi, mu'min huona dhambi lake ni kama jabali lataka kumwangukia, fayatahadharu minhu, hutahadhari le jabali lisimpate. Wa innal munafiqa, lakini yule mnafiki, yara dhambahu, huona dhambi lake, kadhubabin waqa'a fi anfihi faqala hakadha, huona kama nzi tu alokuja kutua katika pua akamshunga kwa mkono. Kwa hiyo kile unachokwenda kukifanya kiangalie, wajihisi vipi wakati wakifanya. Ndio tuambiwa idha sarratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min, unapolifanya jema ukafurahi na ukafanya ovu likakukera katika nafsi yako, we una imani. Lakini leo tumetoa mchango hapa, jamani, busati lile nataka mchango, ingawa sijui labda ukataka na mchango ni mfano, ukaona anaonekana hapa, ukatoa alifu ukaiweka, kisha ukitoka nje, alifu yangu imeenda ile. Yani kule kufanya kheri kwako ukawa udhika nako, lakini alfu ile ile ukimpa hawara waona leo natengeza CV kwake. Basi idha sarratka hasanatuka, linapokwenda kufurahisha jema lako, wasaatka sayiatuka, na likakuudhi le ovu lako, fa anta mu'min, wewe ni mu'min. Lakini kinyume, likikufurahisha le ovu likakuudhi jema, basi wewe si mu'min. Vile viungo vyako Mungu kukujalia kwamba ni vyepesi kufanya taa. Ndio katika hadithul Qudsi Mtume Mwenyezi Mungu asema fa idha ahbabtuhu, hadithi ndefu, lakini akafikia mahali Mwenyezi Mungu akasema fa idha ahbabtuhu, ninapofikia mahali mimi nikampenda mja, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, huwa mimi ndo sikio lake analosikia nalo. Manake hutosikia ila kile anachokitaka Mwenyezi Mungu ukisikie. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, kisha mimi ndo huwa jito lake ambalo kwamba yuaona nalo. Manake hutoona wala hutoangalia ila kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia ukiangalie. Wa yadahu allati yabtishu biha, na huwa mimi ndo mkono wake anaonyosha nao. Manake hutopeleka mkono wako wala hutotoa kitu isipokuwa anachokiridhia Mola ukitwae au anachokiridhia Mola ukitukue. Kupeana na kutoa kote utaangalia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, nitakuwa mimi ndo mguu wake anaotembea nao. Manake hutokwenda ila pale anaporidhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alani au wa in sa'alani la u'tiyanna, na endapo wallahi yataniomba nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na wallahi endapo ataniomba kinga nitamkinga mja huyo. Lakini nini ni ile hadithi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hajajikurubisha kwangu mja kwa kitu ninachokipenda zaidi ya kile nilichomfaradhishia. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hato hata mja kujikurubisha kwangu kwa sunna mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, hapo ninapompenda sasa ndio mimi huwa ndo sikio lake, huwa ndio guu lake. Maanake akifikiria inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, akifikiria kwamba jicho nitaulizwa, masikio nitaulizwa, hatua ninazokwenda nitaulizwa, basi atafanya kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia akifanye kupitia viungo anavyovitumia vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alama ya kwa Mwenyezi Mungu yuwakupenda, angalia viungo vyako, vitendo vyake unavyovifanya. Je, ni vitendo Mola anavyoviridhia au ni vitendo Mola ambavyo kwamba haviridhii? Au vingi ni vipi? Kwa sababu mwanadamu lazima taasi, kullu ibn adama khata, hakuna mwanadamu ambaye kwamba ni mwema kikamilifu 100%. Man dha alladhi ma saa qattu wa man dha alladhi lahu husna faqat. Imam Shafi asema nani ambaye kwamba hajafanya maasi hata mara moja? Hakuna. Na nani ambaye kwamba amali zake zote njema? Pia hakuna. Lakini kuna kule kupishana, mema yakawa ni mengi kuliko maovu yako, au maovu yakawa ni mengi kuliko mema yako. Sasa jiangalie viungo vyako, Vyatumika katika hali gani zaidi? Je, vatumika katika kheri zaidi? Basi takuwa wewe ni katika una alama kwamba Mwenyezi Mungu amekufinika na mahaba yake. Ama ikiwa viungo vyako vatumika katika shari, saini za uporaji, wewe uko mbele mbele. Kuna amali mbaya fulani yatakikana, utahusika, as long as ni dili itakupa pesa, uko hapo hapo. Kitu kibaya ambacho kwamba labda kitamdhuru Muislamu mwenzako, wewe umehusika pia pale. Viungo vyako vyote vatumie katika shari, ujue uko mbali sana na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni miongoni mwa alama ambazo kwazo mtu atajitambua Mwenyezi Mungu yuanipenda kwa kuwa nina haya. Na ikiwa huna ama ikiwa hatuna, ni tujipambe na mambo kama haya, kushikana na faradhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotuwekea, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam namna inavyotakiwa, kuvizoesha viungo vyetu kumfanyia taa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mengi mengineyo. Kadri unavyokwenda kuizoesha nafsi yako katika jambo, ndivyo kadri inavyozoea. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama vile mtoto mchanga yule, ukimzoesha kunyonya atanyonya mpaka ndevu zimekuwa ndefu kama zetu, atanyonya tu sababu amezoea, lakini akiatishwa huacha. Lakini iangalie ile hali ambayo mtoto akifikia kuachishwa huwa vipi. Ile ndiyo hali ya nafsi inavyokuwa wakati yaachishwa mambo iliyoyazoea. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.